Haleluya. Naweza ukakaa kwenye kwa Mungu. Ndio. Yes. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kwa neema ambayo amekupa ya kufika, na ninaamini kwamba kipo kitu cha Mungu mahali hapa ambacho utapokea na kitabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So be so much expectant to receive the power and the anointing of the Holy Spirit so that God can shift you to another dimension in the spirit. Amen. Amen. Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ile sura ya 8. Luka Mtakatifu sura ya 8. Luka Mtakatifu sura ya 8. Ule mstari wa 16. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuweka mvunguni, bali huweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Hakuna mtu ambaye akishawasha taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 16. Na nitakwambia kwa nini nimesoma hicho kitu kwa jinsi ninavyoendelea mbele hapa. Hakuna mtu ambaye akisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Amen. So tunaendelea na somo la The Spirit of Prayer, na tumekuwa tukijikita katika kuangalia mbegu ambazo zimetafsiriwa kwenye maandiko kama hizo mbegu ni neno la Mungu ambalo linapandwa kwenye moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni wiki ya sita. Ni wiki ya sita tumeendelea kuangalia mbegu moja baada ya mbegu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mbegu ya kwanza ambayo tulipitia ni mbegu iliyoanguka barabarani, ikaja ikadonolewa na ndege. Ya pili ni mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, ikakosa mizizi, kwa hiyo ikaja ikashindwa kuzaa. Mbegu ya tatu tukaangalia mbegu iliyoanguka kwenye miba, na mbegu na miba vikawa vinamea pamoja, lakini miba ikawa na nguvu kuliko mbegu, kwa hiyo miba ikaisonga mbegu. Na mbegu ambayo tulianza kuangalia wiki iliyopita, tuliangalia mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, maandiko yanasema ilipoanguka kwenye udongo mzuri, kwa unyofu na unyenyekevu wa mioyo, watu hawa huzaa matunda kwa 30, kwa 60 na kwa 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unyenyekevu wa moyo, wanasema wanazaa kwa 30, kwa 60 na kwa 100, lakini kwa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tukawa tumeangalia kipengele cha msingi sana cha uvumilivu. Na nikasema leo nitakufundisha kidogo kwa habari ya conception of the seed. Sasa jinsi gani mbegu inazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuelewa neno sio tu kulipokea kwa furaha. Tulisoma maandiko tukasema mbegu iliyoanguka kwenye mwamba ni yule mtu ambaye akilisikia neno hulipokea kwa furaha. Lakini majaribu yanapokuja kutokana na neno ambalo limesikizwa, kwa kukosa mizizi, yule mtu hushindwa kuvumilia kwenye majaribu na lile mbegu huwa inashindwa kuzaa. Na nikakwambia Biblia inaposema mtu anapolipokea neno kwa furaha, manake mtu anakuwa amelielewa lile neno ambalo amelipokea. Limefunuliwa kwa kiasi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Analipokea kwa sababu lile neno limeeleweka ndani yake, ndio analipokea kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema lile neno linalopokelewa kwa furaha, lazima uwe tempted kutokana na neno ambalo umelisikia. You must be tempted. Na nikasisitiza nikasema, tunaposema kwamba we need the deepness of God, tunaposema kwamba tunahitaji kumjua Mungu sana, manake tunakuwa tumeruhusu kujaribiwa sana. When we say that we need the deeper knowledge of God, manake we need the deeper temptation from the kingdom of darkness. Because from every word you hear, kutoka kwenye kila neno ambalo unasikia, kuna jaribu liambatanalo na neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jaribu liambatanalo na neno. Kwa hiyo unaposhare maarifa hapa na ukaona kuna kitu kimefunguka na umepokea neno kwa furaha, manake kuna jaribu tayari umelifungulia mlango. Amen. Ninasisitiza hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na maana sasa ya kuelewa neno ndiyo nataka tuanze kuiangalia leo. Na I will go so much slow. Nadhani leo naweza nikafundisha kipengele kimoja, afu wiki ijayo nitafundisha kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninatamani leo niende very slow ili uelewe hata jinsi neno linavyofunuliwa. Usijikute tu umeelewa neno kwamba hey, nimejikuta nimeelewa. Ili andiko lilikuwa limefungwa afu ghafla nimelielewa. Umelielewaje andiko? Na ukumbuke mara ya kwanza kabisa nilikufundisha nikasema, nikakupa swali nikasema unajuaje kwamba umefanyaje? Umeelewa. Unajuaje kwamba umeelewa? Nadhani ni siku ya kwanza kabisa, si ndivyo? Nikasema unajuaje kwamba unaelewa? Ni kweli umeelewa, ila unajuaje kwamba umeelewa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengi wetu tukisema umeelewa, atasema nimeelewa ndio. Nielezee. Utanielezea kutokana na maelezo niliyokupa. Ni kweli utakuwa umeelewa kutokana na nilivyokuambia, lakini kuna jinsi ambavyo unatakiwa kuelewa nje ya mipaka ya ulivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu yeyote anapofika eneo la kuelewa nje ya mipaka ya kitu alichoambiwa, maanake huyu mtu anakuwa ameelewa kwa ufunuo. Na tunachokitafuta kwenye our walk with Christ, tunachokitafuta kwenye kutembea kwetu na Kristo ni kuelewa maandiko kwa namna ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile Luka 8 nadhani mstari wa 15 pale Biblia inasema kwamba na mbegu nyingine ilianguka kwenye udongo ambao ni mzuri, na ilipoanguka katika udongo mzuri ikazaa 100. Alafu kwenye fasiri ya kwake anasema na mbegu nyingine ilianguka kwenye udongo mzuri. Anasema na hii mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri ni wale watu ambao wanalisikia neno kwa unyofu na wema wa mioyo. Na hawa watu wanaosikia neno kwa unyofu na wema wa mioyo wanazaa 30, wanazaa 60, wanazaa 100 kwa uvumilivu. Kwa hiyo wiki iliyopita tulikawa tumeanza kipengele cha kuzaa, lakini tunazaa 30, tunazaa 60 na tunazaa 100. Na nikakuachia maswali nikasema unajuaje kama umezaa 30, kama umezaa 60 na kama umezaa 100? Kwa sababu lengo la Mungu kuachia neno ni ili sisi wote tuzae 100%, ili wote tuzae 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema kwa unyofu na kwa wema wa mioyo. Na wiki iliyopita nikakusisitiza sana, nikasema wema na unyofu wa mioyo ni kitu cha kipekee sana ili utengeneze pure revelation ya neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu hana haraka ya kukupa wewe ufunuo, lakini Mungu ana haraka ya kufanya moyo wako kuwa mwema na mnyofu ili ufunuo halisi upite kwenye moyo wako. Bwana asifiwe.
Kwa sababu tunaposema ufunuo maanake ninataka nimjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hana haraka sana ya kujitambulisha kwako kama haraka ya kukuandaa upokee utambulisho wake. Before God reveals himself to you, he prepares you to receive his revelation. Kwa unyofu na wema wa mioyo hawa watu walizaa 30, 60 na 100 kwa uvumilivu. Naomba turudie hilo andiko tena. Hebu fungua ile Luka 8, Luka 8, Luka 8. Luka mtakatifu sura ya 8. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Okay? Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno, koma, na kulishika, kisha huzaa kwa kuvumilia. Kwa hiyo ili neno la Mungu litengeneze ufunuo halisi ambao utatengeneza matunda kwenye maisha yako, ni lazima tuwe na moyo mnyofu, lazima tuwe na moyo mwema, lazima tuwe na kulisikia, lazima tuwe na kulishika, alafu lazima tuwe na uvumilivu. Alafu ndo tutoke na 30, tutoke na 60, tutoke na 100. Lakini Mungu is so much concerned kwenye kufanya preparation ya moyo wako kusikia neno la kweli kuliko kuachia kwanza neno la kweli. Kwa sababu interpretation ya neno la kweli haitokani na kusikia neno la kweli. Interpretation ya neno la kweli inatokana na mtu alivyokuwa balanced kwenye unyofu na wema wa moyo. Na Mungu anaandaa kwanza moyo kuwa mwema na moyo kuwa mnyofu, ili neno linapoachiliwa lisizae magugu kwenye udongo ambao imepandwa. Okay, kuna kifungu nimekikumbuka hapa. Fungua kitabu cha Waebrania. Kuna kifungu nimekikumbuka hapa. Fungua kitabu cha Waebrania ile sura ya 5, sura ya 6. Sura ya 6, Waebrania sura ya 6 ule mstari wa 7. Waebrania sura ya 6, utaanza kusoma juu, lakini nataka nisome hapa mstari wa 7. Waebrania sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema, maana nchi inayoinywa mvua inayonyesha mara kwa mara na huzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua mjaelewa, ngoja tuanzie sura ya 4. Tuanzie mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Sasa hapa ukiachana na habari ya 4, wale ambao wameonja kipawa cha Mungu nitakuelezea siku nyingine maana yake. Lakini ukisoma chini anaongelea kwa habari ya mvua ambayo inanyesha katika nchi.
Alafu anaonyesha aina mbili za matunda ambayo yanatoka kwenye ardhi. Anasema mvua inanyesha mara kwa mara, ikizaa mboga ambazo ni njema, watu wanakula zile mboga na wanashiriki baraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini nchi ikizaa magugu inakuwa ni cursed country, inakuwa ni cursed land. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukumbuke mvua ni ile ile moja na ardhi ni ile ile moja, lakini matokeo ya mboga za kuliwa na magugu ni tofauti. Bwana asifiwe. Sasa ukirudi nyuma pale, ndio maana anasema maana wale waliolionja neno zuri la Mungu alafu baadaye wakaja kugeuka baada ya hayo. The word of God is the same. Neno la Mungu ni lile lile, lakini udongo ambao neno unapandwa ndio ambao unatakiwa kuwa balanced ili matokeo ya matunda yanayotoka kutokana na neno ambalo limepandwa yasiwe ni magugu ambayo yanasababisha laana na kuteketezwa, lakini iwe ni mboga ambayo ni njema, ambayo watu wote watashiriki baraka za Mungu kutoka kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekusomea Luka Mtakatifu 8:16, anasema maana hakuna ambaye anawashaga taa alafu anaificha uvunguni, lakini anayewasha taa anaiweka juu ili kila ambaye anaona ule mwanga hauone. Bwana Yesu asifiwe. Aone nuru kupitia mwanga ambao umewashwa. Anaiweka taa juu ili basi kile ambacho kinaonekana watu wote wamulikwa kupitia. Basi inatosha, watumishi, nendeni kuniangalia mimi. Wameshamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the light inapokuja kwenye maisha yako, nuru inapokuja kwenye maisha yako, inakuja kwa ajili ya kuangazwa ili watu wengine waione hiyo nuru. Nuru inapokuja kwenye maisha yako inawekwa so that every person can see that light, so that every person can be a testimony of the light that is shining in your life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini before that light start to shine, kabla hiyo nuru haijaanza kuangaza, Mungu anasema kwa wema na kwa unyofu wa mioyo hawa watu wanalipokeaga neno na kulisikia na kulishika, alafu then ndo wanazaa matunda kwa wema na kwa unyofu wa moyo. So God is so much concerned kutengeneza unyofu wa moyo. Na remember nilikwambia, nikakufundisha kidogo kwa habari ya upendo, kwamba upendo ni understanding ambayo ipo zaidi ya mtu ambaye unamwelekeza. Kwa maana yake tunaposema Wakristo wana upendo, hatusemi Wakristo wanapenda. Tunasema Wakristo wana ufahamu kuelewa watu wote duniani na kuwatoa sehemu ambayo wana stagnation. There is no love in ignorance. There is an emotion of love, not a love that is a pure love from God, but we have an emotion ambayo inaitwa upendo, lakini sio upendo ambao unatokana na ufahamu. Ndio maana Biblia inasema tumekuwa rooted na tumekuwa founded in the love of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dalili mojawapo ya wema na unyofu wa moyo ni kuanza kugrow kwenye the knowledge of God, sio kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ninapokupenda maana yake I can, hivi Biblia inavyosema kwamba Yesu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja tena anasema yeye ni kuhani ambaye amechukuliana na mambo yote ambayo sisi tungeweza kuyafanyaje. Upendo wa Kristo hauna upungufu, kwa sababu yote ambayo nafikiri wewe yamepunguka ndani yako, kwake tayari ni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Angekuja mtu ambaye ufahamu wake tumempita, hawezi akawa Kristo kwetu, kwa sababu hawezi akatuchomoa tulipokwama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachomfanya Yesu pia kuwa Kristo ni kwa sababu ufahamu wake upo complete. He has love because he is complete in knowledge. Amen. Huwezi ukamsaidia mtu ambaye umuelewi. Huwezi ukamsaidia mtu ambaye amekupita ufahamu. Ni changamoto. Unajua twende kanisani. Kwanza kanisani kuna nini? Mungu si yupo kote. Mimi nasalia chumbani kwangu. Sawa, lakini kule kanisani kuna nguvu ya Mungu. Kwanza nguvu ya Mungu siwezi nikaizalisha chumbani. Kwa hiyo anakuwa na hoja nyingi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mpaka ujue kitu ambacho kimekuwa stagnation kwenye moyo wake, ndipo ambapo unaweza ukamchukua huyu mtu kutoka eneo moja na kumpeleka eneo lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wema na unyofu wa moyo, if you are seeking for the revelation of the word of God, kama unatafuta ufunuo wa neno la Mungu ambalo ni pure, lazima moyo wako uwe mwema na mnyofu. Lazima utafute kwanza wema na unyofu wa moyo.
Lazima utafute kwamba prayer point yako iwe humbleness more than revelation, kwa sababu Mungu ukimwomba ufunuo anakupa humbleness kabla ya ufunuo. Mungu unapomwomba ufunuo hakupi ufunuo. Sema humbleness inapokuja inakuja kama ufunuo. Kwa hiyo ukiomba humbleness, Mungu naomba humbleness, kuna kaufunuo katakuja. Kale kaufunuo ni kukufanya wewe kuwa humble. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa humble manake ndo unakuwa umejiandaa sasa kwa ajili ya ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatengeneza kwanza moyo, anatengeneza kwanza udongo kabla mbegu ijaota, kabla mbegu ijapandwa. Ili mbegu inapoota tusipate mapoza, tusipate religious systems, tusipate wafuasi, tupate discipleship ambao tupate disciples ambao watatembea in the word of Christ katika ukamilifu wote. Lakini moyo lazima utengenezwe kwanza. Majivuno lazima yaondolewe kwanza. Majivuno ya namna yoyote, mtumishi wa Bwana, ya namna yoyote. Ndio maana Yesu anasema ambaye atakuwa ni mkuu kwenu ni yule ambaye atakuwa ni mtumishi. The one who is greater than you all here shall be a servant. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anahakikisha kwamba moyo wako umeandaliwa kwa namna ambayo neno litakapozaa hakuna gugu ambalo litatoka. Mungu yupo much concentrative na moyo wako kuliko kwanza ambacho nakiomba. Anataka kwanza moyo wako ukae sawa kwa unyofu na kwa wema wa moyo. Hawa watu ndio walizaa kwa unyofu na kwa wema wa moyo. Kwa unyofu na kwa wema wa moyo hawa watu walizaa. Kwa unyofu na kwa wema wa moyo. Alafu kule mwishoni anasema kwa kuvumilia. Unataka ufunuo wa neno la Mungu, unaweza ukavumilia? Upo tayari kuvumilia? Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Ibrania 11 mwishoni kule anasema kuna watu walikataa mpaka deliverance ili wapate ufufuo ulio bora. Amen. Kuna watu walikataa. Ukisoma kwa watu mashujaa wa imani wale, sema kuna wengine walikatwa na misumeno, kagawanywa kulia kushoto. Kuna wengine walikatwa vichwa. Kuna wengine walifanyiwa uasi wa namna. Kuna wengine ikafika namna wakasema jamani, tumepata njia, tunataka tuwatoe hapa. Wakasema no, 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 no. Usitutoe. We are capable to be patient so that we can have a better resurrection. Sema better resurrection. Sema ufufuo ulio bora. Si hapa tunawaza tu ufufuo, kuna ufufuo watumishi ulio bora unaotokana na kuvumilia neno. Sasa sisemi kwamba shetani anakudunda kaa tu. No, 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 no. Ninaongelea perspective ya ndani, msimamo wa ndani. Unavyochomoka, unachomoka kikanuni, unachomoka kwa sababu umechoka, mtumishi wa Bwana. Kwa sababu hata unavyotoka lazima utoke kikanuni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo, yanasema kombe linaandaliwa kwa ajili ya mshindi. Lakini mshindi anapewa kombe au anapewa ushindi wake kama akifuata kanuni za mchezo. Wangapi wamesoma hicho kifungu? Inatakiwa ufuate nini? Unapopigwa na Lucifer, unapopigwa na ufalme wa giza, kuna kanuni za mchezo za kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanuni na shetani siku zote hataki tutoke kwenye vifungo kikanuni. Hataki tutoke kwenye vifungo kwa mfumo wa kanuni, kwa sababu haya ni mashindano, na ambaye anapewa kikapu cha ushindi sio aliyemaliza. Anayepewa kikapu cha ushindi ni aliyecheza kwa kanuni, ni aliyeshinda kikanuni, ni aliyeshinda kutokana na kanuni, kutokana na misimamo ya mchezo aliyokuwa anafanya. Kadhalika mbegu ambayo ni neno la Mungu linapozaa, shetani hataki neno lizae ndani yako kikanuni, kwa sababu anajua lisipozaa ndani yako kikanuni litazaa magugu, na likizaa magugu maana yake tutarudi mwanzo, kwa sababu hakuna mtoto wa Mungu ambaye ni half breed, kwamba upande mmoja ni magugu, upande mmoja ni mbegu za kula, upande mmoja ni matunda mazuri, upande no, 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 no. Neno linapozaa linakuja kuzaa a sonship, linazaa karakta ya Kristo, na karakta ya Kristo haizaliwi nusu ndani yako, inazaliwa katika purity yote.
Na maana nikakwambia mara mwisho nikasema hakuna kusema tu kwamba mtumishi ana huduma kubwa lakini ana kiburi, hakunaga. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea the pure word of God, tunapoongelea neno la Mungu ambalo ni pure, maana yake linakukuza mazima mazima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wema na unyofu wa mioyo ni kitu cha muhimu sana kutengenezwa. You cannot grow in the revelation of the word of God kama wema na unyofu wa mioyo haujawekwa ndani, kwa sababu hilo neno haliwezi likazaa kwanza. Utakuwa na taarifa lakini hautakuwa na ufunuo, mtumishi wa Mungu. Utakuwa unajua vitu vingi sana lakini utakuwa hauna ufunuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wema, unyofu wa moyo na kuvumilia. And other people denied deliverance so that they can have a better resurrection. Sasa kwa sababu tuongelee habari za resurrection hapa, lakini nasema kuna watu walikataa na kufunguliwa ili wapate ufufuo ulio bora. Maanake shetani kuna sehemu aliwabana. Yaani shetani kapiga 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 mpaka akawaruhusu wawe delivered. Vijana wakagoma wakasema, mzee, wewe endelea kupambana na sisi. Kwa sababu tunajua when we become delivered in this manner, kuna kitu tunakiona hakijakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tu kuwa delivered kama hauna jicho ambalo unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho tunakiona, na hicho kitu ambacho tunakiona tunatakiwa tukikamilishe in patience, ili sasa tupate ufufuo ulio bora. Nikakusomea kifungu kimoja, Paulo anasema maana dhiki yetu iliyo nyepesi, dhiki yetu iliyo inatuandalia utukufu, the weight of glory, eternal glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikufundisha hivyo siku ile wakati nafundisha mbegu ambayo imepandwa kwenye miba, kwamba miba lazima ije tu, lakini how you perceive, your perspective na jinsi ya kutoka hapo ndo vitu vya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So, nataka leo nikufundishe neno jinsi ambavyo linazaa. Hapo nilikuwa nafanya rejea ya sehemu ambazo tumetoka na vitu vingine nimeongeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linapokuwa linazaa ndani yako, maana yake unatakiwa ujue maeneo ya msingi ambapo neno lako linazaa. Na maeneo ya msingi yapo matatu. Yapo mangapi? Matatu. Ninashindwa kupata jina lake kwa Kiswahili, kwa hiyo nitazungumza Kiingereza alafu tutaendelea kuyatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwanza ni consciousness. Sema consciousness. Consciousness, very important. Consciousness. Tenda taratibu leo, naomba unisikilize kwa makini sana. Consciousness. Eneo la pili ni conscience. Nitamani niwe na ubao leo, nilichelewa kuambia kwa hoja niachia ubao, ningekuwa ninakuelekeza vizuri kwa michoro. La kwanza ni consciousness au tunaita utambuzi. Nadhani ni Kiswahili sahihi. La pili ni conscience au dhamiri. Conscience au dhamiri. Alafu la tatu is a physical body. It's a physical body. It's a physical body. Pati ya kwanza ni consciousness. Pati ya pili ni conscience. Na pati ya tatu ni physical body. Okay, kwa urahisi huwa tunasema roho, nafsi na mwili. Okay? Sasa kwenye pati ya consciousness weka roho. Kwenye pati ya consciousness weka roho. Kwenye pati ya nafsi, kwenye pati ya dhamiri weka nafsi au soul. Afu kwenye pati ya mwili ndo nimesema physical body. Sasa nitakuelekeza kwenye physical body, nimeshindwa kupata lugha nzuri sana, nitakuelekeza jinsi ambavyo vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. So haya ni maeneo matatu ambapo neno liwe linatoka in the kingdom of darkness au liwe linatoka kwenye kingdom of light, lazima lipite kwenye maeneo matatu. Lazima lipite kwenye consciousness, lazima lipite kwenye conscience, lazima lipite kwenye physical body.
When you hear the voice of the Holy Spirit, unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya Roho Mtakatifu ni matokeo ya kupita kwenye maeneo matatu: consciousness, conscience na physical body, na mwili wako. Utambuzi, dhamiri na mwili. Na haya maeneo matatu yote yana uwezo wa kiutambuzi wa tofauti tofauti. Amen. Jamani, ndo neno linavyozaa hivyo, tunaenda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Consciousness au utambuzi una utambuzi wake tofauti. So there is a consciousness in the consciousness. Kuna utambuzi uliopo ndani ya utambuzi. Kwa hiyo niseme roho yako ambayo tumeipa part ya consciousness, roho yako ina utambuzi. Kwa consciousness ni utambuzi. Kwa unaweza ukaitambua roho yako, lakini tofauti utakapotambua utambuzi roho yako ambayo inatambua. Kwa sababu roho yako ina utambuzi wake binafsi. Sasa wewe unaitambua roho kutoka kwenye mwili, hauitambui roho kutoka kwenye roho. You perceive your spirit through your soul and your body. You do not perceive your spirit in the spirit. Amen. So there is consciousness in consciousness. In your spirit there is consciousness. But that consciousness in your spirit, there is another consciousness of the spirit itself. Kwa unaweza ukaijua roho yako, lakini kuna tofauti roho yako ikajijua. There is a consciousness in consciousness. Lakini unapokuja kwenye conscience, kuna consciousness ambayo inakuwepo kwenye dhamiri. Kwa ninachokupa hapa ni utambuzi ambao nauachia kwenye mwili wako, alafu ninakupa utambuzi wa roho na ninakupa utambuzi wa nafsi. Amen. Utakapoendelea kuprogress kwenye ufunuo, utakuja kupata utambuzi wa nafsi katika nafsi, sio utambuzi wa nafsi kwa kuambiwa kwenye mwili. Wangapi tunaenda pamoja, watumishi wa Bwana? Kwa kuna utambuzi ndani ya utambuzi. There is consciousness in consciousness. Kwa kwenye dhamiri yako kuna utambuzi, kwenye roho ya kwako, in your spirit there is consciousness, and in that consciousness there is consciousness. Kwa maana yake kama tukikuseparate sasa hivi, tukaseparate your spirit, tukaseparate your soul, tukaseparate your body, kila kipande kina consciousness yake inayojitegemea, ambayo tunakuaga tuna uwezo wa kuiexperience sana. Tukikuseparate unakuwa na consciousness ya roho. Mtu anapoota ndoto, consciousness ipo kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe, na kwenye nafsi. Lakini consciousness iliyopo kwenye roho na nafsi haijitegemei pale, ile inategemea mwili. Ndio maana ukiotaga ndoto unajiona wewe kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona maono unajiona wewe kwenye maono, kwa sababu hakuna namna unaweza ukajitambua nje ya mwili. Kwa hiyo roho inachofanya inakupa consciousness ya mwili, lakini katika roho. Kwa hiyo ni kweli utakuwa unapata consciousness ya mambo ya rohoni, lakini sio tu consciousness ya mambo ya rohoni yanayojitegemea katika roho, ambayo imetegemeana kwenye mwili. Ndio maana amekuletea sura yako, la sivyo wewe mwenyewe usingejitambua. Wangapi tunaelewa na watumishi wa Mungu? After this service, nikimaliza kufundisha hichi kitu, tutafanya kitu kimoja kinaitwa invocation. Nitakuja kuelekeza ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini to reach a time where it is not just the Holy Spirit allowing you to enter into the Spirit, but you're trained with the Holy Spirit to enter into the Spirit. Sio tu kwamba mara nyingi hapa hata tukiomba, mtu anapoingia katika ulimwengu wa roho hajaamua kuingia. Sasa nilikuwa naomba and suddenly, okay, it is good to suddenly things appear. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini it is very good when your mind is trained to understand the suddenly part. Amen. Sasa ili uelewe hivyo vitu, Lazima uelewe jinsi neno linavyozaliwa na linavyomtengeneza mtu mpya katika Kristo ndani yako. Amen. Sasa consciousness, conscience na physical body ni vitu vya msingi sana kufahamika. Na kuelewa consciousness iliyopo ndani ya consciousness, na kuelewa consciousness iliyopo ndani ya conscience, na kuelewa consciousness iliyopo ndani ya the physical body. Kwa sababu mwili kama mwili una consciousness yake tofauti. Ndio maana nikikufinya unaumia. Kilichoumia ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akifa kutokana na the consciousness ambayo ipo ndani ya mwili, mwili unaanza kuzalisha funza. Okay. Bwana asifiwe. Ni uwezo. Okay, if you say that huu mwili sio kitu, mwili ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kwenye eternal glory kwa sababu unatakiwa kubadilishwa, lakini sio kitu kutokana na consciousness capability ulionayo. Ndio maana hata wewe ukitoka nje ya mwili huu, mwili wako ukifa ukatoka kwenye mwili huu, mwili wako utaoza, utatoa harufu. It is part of the consciousness of the body kwamba nafsi inapoondoka mwili unatakiwa uoze. It is part of the consciousness of the body kwamba mtu anapolala, unajua watu hawajielewi wanavyofanya wakiwa wamelala. Lakini kuna muda unarusha mkono, kuna muda unaongea, kuna muda mwili unakumbuka mambo uliyofanya mchana. It is the consciousness of the flesh. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni consciousness, ni utambuzi uliopo kwenye mwili. Wewe hauamui kutembea, mwili unaamua kutembea, mtumishi wa Bwana. Ndio maana kuna muda ukiumwa, because you don't understand the consciousness of the flesh, you have to go to the hospital, because the hospital ina medicine ambayo inaweza ika communicate na the consciousness of the flesh. Nani kaamua anasema leo naumwa, yani leo nimepania lazima niumwe, na kweli unaumwa, unasema nataka niumwe cancer. You can't know, you don't know how to even communicate with the diseases because you don't have an awareness of the consciousness of that. Jamani, mimi nakufa, ni mwili, haifi roho yako, ni mwili. There is a consciousness in the flesh, and if you understand that consciousness, you are able to control diseases. So I expect here, if you have a healing ministry, understand what I'm saying. I'm training so hard. So if I say in the mighty name of Jesus, I command the disease to go away, I'm not speaking to something that I do not know. I have to know what I'm saying because I am aware of the consciousness of the body. Nina utambuzi wa nguvu na ufunuo uliopo kwenye mwili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So maana yake if tutakuwa wazuri kwenye kujua the consciousness ambayo ipo kwenye mwili, maana yake we are even able to decide to die or not to die. When you are able to identify the consciousness in your flesh, you can decide to die or not to die. Caleb alikuwa ni mkubwa, lakini anasema mimi nipo fresh, tunaweza tukapigana vita. Ile sio miujiza, there was power of God ambayo ilimpa consciousness ya vitu, watumishi wa Bwana. Musa alikuwa ni mkubwa, lakini alikuwa na nguvu. Na Biblia inaonyesha kabisa Musa, Caleb walikuwa ni watu wazima, lakini walikuwa ni kama young men because they knew something. Kwa sababu formula ya mwili unapokuwa mwili unatakiwa uishiwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini there is something they knew about the body. Yesu wakati amesulubiwa msalabani, amewekwa pale msalabani, and kimsingi ukisulubiwa msalabani pale, it takes at least 6 hours for a person to die. Bwana Yesu asifiwe. Inachukua mpaka masaa 6 ili mtu afanyaje? Na wakiona kwamba unatuchelewesha sasa, Yesu kwa sababu alisulubiwa Ijumaa, na ile Ijumaa ilikuwa inaingia baada ya Ijumaa ilikuwa inaenda Sabato, si ndivyo, ambao ni Jumamosi. Wakasema hawa jamaa wasije wakafa saa 12 jioni. Kwa cha kufanya hapa tupasue miguu. Kimsingi wanaposema tupasue miguu kwa sababu mtu anasulubiwa ana stretch mikono, si ndivyo?
Anavyo stretch mikono, miguu inawekwa pale chini. Manake ukivunja miguu, stamina ya miguu kusupport mwili inakufa. Kwa stamina ya miguu kusupport mwili inapokufa, kwa maana yake mikono ndio itakuwa ina support nini? Mwili unaoshuka chini. Kwa mtu atajibana hivi. Akijibana hivi maana yake atabana mapafu. Akijibana mapafu atashindwa kupumua. Akishindwa kupumua anafanyaje? Ndio formula ya kuvunja miguu. Walikuwa wavunje miguu kwa sababu walikuwa wanawaumiza watumishi. Walikuwa wanavunja miguu kwa sababu walikuwa wanataka wafe haraka. Kwa sababu ukivunja miguu balance ya mwili inakuwa imeisha, alafu mikono ina hang, alafu mapafu yanajibana, alafu nashindwa kupumua, alafu nakufa. So Yesu hakutaka kuvunja miguu ili atimize ule unabii kwamba haukuvunjwa mfupa katika mfupa wake. So Biblia inasema wakati wanataka wamvunje miguu wakakuta tayari ameshafanyaje? Lakini hakufa, alijiua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus did not die unconsciously. Alikufa, yani unajua ni kama masiala akasema Baba, kwa sababu pale kimsingi alikuwa ameumia kweli, kapigwa damu inachuruzika, lakini ilikuwa inatakiwa ichukue muda kidogo mpaka afe. Lakini akasema Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. So there is something alikuwa anajua, aliposema vile alikuwa anasema anamaanisha. Bwana, bora unichukue alafu ufi. Utachukua sumu utakunywa. Ghafla shangaa siku tatu umebukia hospitali. Nimeponaje watumishi? Tumekuokoa because you don't have control with your flesh. Hauna control na mwili wako. Lakini Yesu alisema mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Ghafla akafa. Hakuuliwa, alijiua. Ndio maana Biblia inasema hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachukua uhai wangu, ila mimi mwenyewe ninautoa na mimi mwenyewe ninafanyaje? Ukisoma mwishoni pale anasema and this is the commandment that I received from the Father. Anasema na hii ni amri ambayo nimeipokea kutoka kwa Baba. So hakujitoa uhai wake tu kwa sababu alikuwa na uwezo. It was an instruction, it was an authority given to him. Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuelewa the consciousness of the body. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sometimes we tunakemea mapepo. And ukimuuliza mtu pepo limekuingiaje, anasema niliwaza mawazo mabaya. Kweli limekuingiaje? Hajui formula ambayo pepo limeingia, lakini anajua kitu ambacho kinaweza kikasababisha pepo liingie. Kwa maana hata kwenye maombi ya deliverance tunapataga shida sana. Toka, natoka, toka, natoka, toka, achia mwili, naachia. Shangaa kumbe hajawa delivered. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mapepo yanajua ambacho sisi hatujakijua. Na kama sisi tukijua the consciousness of the body, jinsi gani pepo lina abide na linafanya conjuration na mwili, tukijua, it is very easy for us to command with understanding of what we are doing. Kwa jitengenezee mindset. Unapoombea ugonjwa, usiombee tu kwa sababu jina la Yesu linaweza, lakini omba kwa kuelewa kanuni na formulas, ambapo hichi kitu imekuwaje kuwaje mpaka hichi kitu kikaingia. That is the consciousness of the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utambuzi uliopo ndani ya mwili. Macho yako hayaoni kwa sababu umeamua. Macho yako yanaona kwa sababu macho yana maelekezo binafsi kutoka kwa Mungu, kwamba Bwana anatakiwa ufanyaje? Uone. Masikio yako hayasikii kwa sababu una uwezo wa kusikia. Ndio maana mpaka wengine hapa hatujui, hatukusoma biology vizuri, hatujui hata sikio linasikiaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukusoma, lakini sikio kama sikio lina maelekezo binafsi. Ndio maana sikio lako linaweza likakusaliti. Sikio langu halisikii. Kwa nini halisikii na huku ni la kwako? Jicho langu halioni, kwa nini halioni lakini ni la kwako? Kuna maelekezo ambayo yameachiliwa kwenye kila kiungo hapo ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. And when I was doing that, kuna kitu kingine nikawa kuna kitu nilikuwa nafuatilia by the way kwenye jinsi gani mwanadamu anazaliwa. And I had to come to meditate some things vinavyotokea. Unajua sperm ya mwanamume inapoingia kwa mwanamke, mwanaume huwa haiongozagi. Yenyewe inatafuta yai, yenyewe inatunga yai. So even a sperm ina maelekezo yake binafsi. Sio, unanielewa mtumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Ina maelekezo yake binafsi kabisa. Na ndio maana even kuzaliwa kwa watoto ni kitu ambacho sisi tunatakiwa kuwa so much conscious on. Kwa sababu hatujui formula, ndio maana hata mapepo yanakuwaga naweza yakavamia kizazi. Sayansi inaweza katuambia kwamba ni ndoto pevu. Sio ndoto pevu. Kitu chochote chenye maelekezo ya kiungu usiseme ni ndoto pevu, kwa sababu kinapotoka manake kina maelekezo ya kimungu. Na kama kina maelekezo ya kimungu kinaweza kikatumika na wale wanaojua formula ya maelekezo.
Ndio maana mapepo wamechukua advantage kwenye formula yetu ya ndoto pevu, wanakusanya sperms za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wanapokusanya wanazitumia. Na watoto watatu, yaani naota kila siku unanyonyesha. Sawa, unanyonyesha. Na sio ni masiara, ni kweli unanyonyesha. Kwa sababu kuna ulimwengu ambao hujajua tu dimension yake inafanyaje kazi. Kwa hiyo unanyonyesha na ukiamka kweli unajikuta kuna hali unayo ambayo ni tofauti na jinsi ambavyo umelala. Kwa sababu gani? Kuna formula watumishi wa Bwana, kuna consciousness of this flesh ambayo inafanya kazi. Na Yesu Kristo anapokuja kukomboa anakupa ufahamu ili ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kitu kimoja, anasema katika generation ambayo tunayo, katika kizazi ambacho tunacho, demons wanakuwa regenerated kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu wengi hawajui principle the creation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanapoona mashoga, maana yake kuna forces na kuna energies ambazo zinazalishwa kutoka kwenye mwili, na hizo energies zina maelekezo ya kimungu na zinakuwa distorted, zinawekwa sehemu ambayo hazistahili. Na kwa sababu mapepo yanajua kwamba hivi vitu wenyewe hawajui kwamba vinafanya kazi, lakini sisi tunajua, wanachukua wanavitumia, na wanapovitumia they attack us. Kwa hiyo mapepo mengi, mapepo sio mengi, we generate demons our own selves. Sisi wenyewe tuna generate demons. Why we don't know the consciousness of the body? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaufundisha siku nikasema, even if you want to resurrect, kama unataka kufufua mtu, haukomandi roho inaweza ikarudi. Roho rudi ikarudi. Ehe, kinachoendelea ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kinachoendelea ni nini? Maanake unapojua the consciousness of the body, unajua hata kuambatanisha mwili na roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because there is a consciousness of the body, there is a consciousness of soul, and there is a consciousness of your spirit. Na neno la Mungu linapofunuliwa kwenye maisha yako, linapita kwenye roho, linapita kwenye nafsi na linapita kwenye mwili. Wewe ni mshuhudiaji ya kinachotokea kwenye mwili, lakini haujui kilichotokea kwenye nafsi na haujui kilichotokea kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa na consciousness na roho yako, unapokuwa na consciousness na mwili wako, unapokuwa na consciousness na nafsi yako, maana yake ni rahisi hata kuangalia jinsi ambavyo neno linazaliwa ndani yako. Kwa hiyo jikuta nimeelewa, umeelewaje? Nimejikuta tu, yani ufahamu wangu kama ukafunguka tu, nikaelewa kwamba, ukaelewaje kwamba mtumishi wa Bwana? We must be able to interpret what we understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nianze na sehemu ya mwili, consciousness of the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nilikuwa nakuelekeza hizo vitu ambavyo vinaweza vikaonekana kwenye mwili ambavyo vinajaribu kuelezea the consciousness of the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. So ili neno la Mungu lifunuliwe, ili neno la Mungu lifunuliwe, ni lazima mwili wako uwe subjected kwenye eneo ambalo utapata uhalisia, ambao huo uhalisia utaweza kufungua nafsi yako na utaweza kufungua roho yako. Sema amen kama una na Messi niwatolee mfano. Nani awe roho jamani hapa? Nani awe nafsi? Bwana asifiwe. Na Betha. Bwana asifiwe. So let us look like this. So this is the body. Huu ni mwili. Mwili wa utukufu. Haleluya. Hii ni nafsi. Amen. Alafu hii ni roho. So watu wote ambacho tunatamani ni tuenende kwa mapenzi ya, tusitimize tamaa za Bwana Yesu asifiwe. Uwe mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Twende na mapenzi ya roho, tusitimize tamaa za mwili. Lakini ili mapenzi ya roho yafunuliwe kwenye mwili, hayahitaji roho. Amen. Yanahitaji mwili. So the body is the prison. Yaani mwili unaweza ukaifungulia roho au ukaifunga roho. Amen.
Yesu Kristo anapokuja kwako haifundishi roho. Anaufundisha. Tuelewana taratibu, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. So no, Jesus has spoken to my spirit, I know. Bwana Yesu asifiwe sana. He has spoken to your spirit because you are told in the flesh that Jesus will speak in your spirit. And because you believed in the word that was spoken to the flesh, you heard the voice that was spoken in your spirit. Wangapi wamenielewa? Uliambiwa kwenye mwili kwamba Yesu ataongea na roho yako. Kuna watu hawajuagi hata waelewi kwamba sauti ya Roho Mtakatifu ni nini. Sio kwa sababu Yesu aongee nao, lakini kwa sababu hawajapata mtu kuambia kwenye mwili kwamba akiongea na kuaga 1 2 3. Kwa hiyo roho inasikiaga siku zote, lakini kwa sababu mwili haujaambiwa, roho inakuwa kama haisikii. Kwa this place of the body is so much important. Ili injili ya kweli ihubiriwe, hatuhitaji roho mtumishi wa Bwana. Tunahitaji. Kwa hiyo huu mwili huu usiposikia injili ya kweli, nafsi imepotea na roho. Wangapi wanaelewa watumishi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So it's not only about hearing in the spirit, it's about hearing in the flesh. What do you hear in the flesh? Ndio maana kuamini ni moyoni tu, sio moyoni. Unasikia nini? Siku moja nilisema hapa, simameni tu hivyo watumishi wa Bwana. Siku moja nilisema hoja ya udhehebu. Ni kweli madhehebu tunatakiwa tujue kwamba tunamwabudu Yesu mmoja. Lakini kitu ambacho kinaongelewa kwenye mwili kinaweza kisiwe kitu ambacho kinatupeleka kwa Yesu. Haleluya. Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? So this place of the flesh ni ya muhimu kwa sababu ili eneo ndilo ambalo linaweza likafungua the truth of the spirit, ambayo truth of the spirit ndio ambayo inakuja kutransfigure nafsi. Alafu nafsi inapokuwa transfigured, inapokuwa renewed, mwili ndio unakuwa transfigured kuelekea kwenye utukufu wa roho. Lakini utukufu wa roho hauwezi ukaleta taarifa kwa roho, kwa mwili ambao haukusikia kwanza taarifa sahihi. Kwa hiyo ili roho itransmit utukufu kwenye nafsi na ilete kwenye mwili, manake mwili ni lazima usikie taarifa sahihi za utukufu ambao unatoka kwenye roho, alafu uje kwenye nafsi, alafu uje kwenye mwili. So if we hear the wrong information about the gospel, the spirit cannot be released to renew the soul, and the soul cannot transfigure the flesh, so that the flesh can be at the spirit. Biblia inasema tutavaa miili mipya nasi tutakuwa kama jinsi miili mipya tunavaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Ni miili mipya, sio roho mpya. Roho ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miili ni mipya kwa sababu mwili tulionao sasa hivi unaitwa ni mwili wa duniani, lakini information ambazo zitakuwa release na unakuwa ni mwili wa duniani kwa sababu information tulizonazo zinaturuhusu tuendelee kuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. As long as you hear the right information from the physical, manake itafungua information za kwenye roho ambazo sio za duniani. Zile information ambazo sio za duniani zita renew nafsi, nafsi itatransfigure mwili. Kwa hiyo tunasema huyu jamaa amekuwa transfigured, Elia amebadilishwa kwa sababu kuna information zilitoka kwenye spirit zika renew soul, zikabadilisha mwili. Mwili haukustahili tena kuishi duniani kwa sababu taarifa zilitoka kule, lakini taarifa zilizotoka kule zilifunguliwa hapa. Elia alikuwa trained as a prophet before becoming a prophet. Wangapi tunaelewana watumishi wa Bwana? Samueli anasikia sauti. Samueli anaenda kwa Eli, mzee umeniita. Eli anasema bwana mimi sijakuita. Unajua tunachukulia serious sana kwamba labda Samueli mtumishi wa Mungu simple tu, umeniita. Ah, sijakuita, rudi. Kaenda kulala. Mara ya pili umeniita. Ah, sijakuita. Mara ya tatu umeniita. Ah, sijakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuhani alipomwambia unachokisikia, Mungu alikuwa hapo kumwambia kwamba ni mimi Mungu. Lakini kuhani ikabidi amwambie kwamba unachokisikia it is God calling you. Kwa hiyo ukisikia hivi sema hivi, kwa sababu hiyo information haikutolewa kwenye roho ya Samuel. Hiyo information ilitolewa kwenye mwili wa Samuel. Na mwili uliposikia ile information ukaruhusu roho ya Samuel kusikia prophecy ambayo ile prophecy, ila Mungu ni mkorofi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukifuatilia ile prophecy ilikuwa ni so much negative kwa mtu ambaye alimtrain Samuel kusikia sauti ya Bwana. Inawezekana asingemtrain kusikia. Unajua prophecy haitendi kazi mpaka iongelewe.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mambo yale asingeyasikia na kuyatamka kama alivyokuwa, inawezekana asingetokea. Lakini alivyoyatamka maana yake imekuwa. Kwa hiyo Samuel alisikia ujumbe sahihi kwamba watoto wako wanasumbua, wataadhibiwa. Eli ukuhani wako upo hivi na hivi. Alisikia taarifa sahihi, lakini ile taarifa sahihi alisikiaje? Alisikia kwanza kutoka kwenye mwili. Mwili wake ulielekezwa kusikia taarifa sahihi ya kwenye roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukumbuke hapo, mwili wako unaposikia, mwili wako nimekwambia una consciousness inayojitegemea. Mwili wako una utambuzi unaojitegemea. Kwa hiyo hata taarifa inapokuja kwenye mwili haiji straight forward ikaeleweka na wewe. Kwa mfano hapa ninafundisha, kuna mtu moyo wako upo troubled, unanisikia lakini unisikii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama moyo wako upo troubled, mtumishi amefundisha vizuri kweli. Nimeelewa, amesema kuna consciousness ya roho na ya nafsi na ya mwili. Consciousness ya nafsi nini? Yaani pale inabidi nimuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo wako haujawa triggered kwenye utulivu kuelewa ninachokisema. Okay. Tukasoma kwa habari ya mbegu ambayo ile mbegu ilipandwa kwenye miba. Okay? Na mbegu ilipopandwa kwenye miba, nikakwambia thorn ina cause attention na ina cause pain. Kwa hiyo inawezekana umekuja hapa, ninapanda mbegu, lakini ni mbegu ambayo inaanguka kwenye miba. Kwa hiyo unapolisikia neno haulitafsiri sawasawa na kweli ambayo itafungua roho. Unatafsiri neno kutokana na kweli ambayo mwili upo troubled. Wangapi mnanielewa watumishi wa Bwana? Na unapoifasiri kweli kutokana na jinsi gani mwili upo troubled, manake bado hujairelease roho yako kuattach na kuachia glory kwenye mwili. Okay. Niseme labda mfumo mkubwa wa mafundisho ambao tunachanganyikiwa nao kwenye kanisa sasa hivi, watu tunapenda vitu kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu the consciousness of the flesh imetushinda ufahamu. Mwili umetuendesha kupata mafunuo, lakini mwili haujarelease roho kuleta mafunuo, kwa sababu neno tulilosikia limekuja the spirit to affect the body. Hallelujah. Na hapo ukijifanyia analysis unaweza ukajikuta sehemu mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifanyia analysis binafsi kwamba ninachokielewa kinatokana na the consciousness of the body au kinatokana na the consciousness of the spirit. Kwa sababu neno siku zote linapoachiwa kwenye maisha yako, Mungu anachotaka ni the spirit ipate access ya kutransfigure mwili, ili duniani pasiwe kwako tena, lakini wenyeji wako uwe mbinguni. Sio kwa roho yako tu kurest kwenye jina la Yesu mbinguni, lakini kwa mwili wako kuwa transfigured sawasawa na level ya Kristo ambayo ipo mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mwili wako lazima usikie sahihi, na ndio maana we need the true interpretation of the word of God. Kwa nini true interpretation of the word of God? Kwa sababu roho haiwezi kuwa released kutoka kwenye dimension yake na kuaffect mwili kama the true interpretation of the word of God haijaachiliwa kwenye mwili. Haikukuwa na haja ya Yesu kuja kwenye mwili na kuongea na wanadamu uso kwa uso kama wanadamu walikuwa wahitaji the code to be broken by Jesus Christ. Lakini wanadamu walikuwa wanahitaji maarifa yafunguliwe na Yesu Kristo. Yeye ni njia na kweli na uzima. Huko kwa kwake njia na kweli na uzima ni kwa sababu alikuja kwenye mwili akakueleza mafumbo na akakufunulia mafumbo ambayo kwa namna ya kawaida kulikuwa hakuna mwanadamu angeweza kuyafumbua. Kwa alihitaji aje kuongea na mwili wako, sio roho, mwili wa kwako, ili mwili wako utakapoelewa, utakapofunguka, roho yako iwe released kubadilisha mwili kwenda kwenye dimension ya the spirit. Amen. Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the right knowledge sio kwa sababu ya mafanikio tu kwamba kupata maarifa unafanikiwa duniani. No, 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 no.
The right knowledge is so much important for your spirit. Maarifa sahihi ni muhimu sana kwa ajili ya roho yako, sababu kama mwili wako usiposikia, roho yako haifunguliwi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaifungia roho yako isioperate. Kwa unasema Mungu jifunue. Yaani ili Mungu ajifunue, you must hear right. Kama Mungu ajifunui, sio kwa sababu Mungu hajajifunua. Kwa sababu Mungu huwa ajifunuagi unapomwambia ajifunue. Alishajifunuaga miaka 2000 iliyopita. Amen. Unacho experience wewe ni ufunuo ambao tayari upo. Sema Bwana amesema na mimi, hajasema na wewe saa hizi. Alishasemaga. Ila wewe ndio umefika kwenye sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema nimemsikia Mungu amesema about my situation, ni wewe ndio umesikia, sio yeye amesema. Okay, Mungu anaongeaga lini sasa? Bwana asifiwe. When does God speak? When what you hear, God, Mungu alishaongea. Inawezekana kuna vitu una realize wewe hapa, mamako alishavionaga siku nyingi sana. Inawezekana ulikuwa unapiga piga chenga wakati mdogo mdogo, yani alishaona. Sema hadi udogo huyu hajui tu anakoelekea. Wewe utakuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa mtu fulani. Unataka kufanya nini? Sasa hivi nataka, unajua tunajiaminigi sana unapokuwa umepata kitu cha kufanya. Unataka kufanya, nataka nifanye 1 2 3. Alafu shaga tu good anafahamu ambacho anataka kukifanya. Ah, okay, sawa. Mungu akutie nguvu. Anajua tu kwamba kuna sehemu utaenda utakwama. Alafu ukikwama utatafuta sauti ya Mungu, alafu utasikia. Ila unachokisikia wewe sio kwamba hicho kitu unachokisikia ndo anasema sasa hivi kwamba ndo ufunuo mpya kwa Mungu. No, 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 ni ufunuo mpya kwako, lakini sio ufunuo mpya kwa nani? Kwa hiyo umepiga hatua kusikia Mungu alichosema miaka 20 iliyopita. My Lord, my God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa hatujasikia vitu bado, lakini hivyo vitu Mungu alishavisema hata kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kusikia hivyo vitu sio kwa sababu Mungu atasema, ni wewe uwezo wako wa is a sacrifice to the Lord, ili uweze kufikia hicho ambacho kitasemwa, ambacho kwako kitakuwa kimesemwa lakini kilishasemwa. Wewe kazi yako umefanya kusikia kilichosemwa. So you need an answer from God. An answer is already given. Kiukweli kabisa. Ila sema ni uvivu tu wa kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. An answer is given, but when you sacrifice, ufahamu wako unapoendelea kufunguka in the spirit, you come to hear. Biblia inaposema maono ambayo Mungu alimpa Yohana, Mungu hakumpa Yohana wakati hakumpa maono Yohana wakati Yohana anapokea maono. Maono aliyopewa Yohana alishatokaga muda mrefu. Ila Yohana kwa sababu anasema ilikuwa siku ya Bwana na alikuwa katika roho, alikuwa katika roho mtumishi wa Bwana. Akaona maono hayakuletwa pale, alikuwa katika roho, alipata access kwa sababu mwili wake ulikuwa balanced, roho yake ikapata access kwenye other dimensions ya kuona alichoona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini where does your body, mwili wako umekuwa situated wapi? Mwili wako unasikia nini? Lakini ili roho iwe released, lazima mwili upate taarifa sahihi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili roho iwe released, lazima mwili upate taarifa sahihi za Injili. Kwa anaposema hawa watu neno lilipopandwa kwenye udongo mzuri, ndio watu ambao kwa unyofu na wema wa mioyo hulisikia koma na kulishika na uzaa 30, 60 na 100 kwa uvumilivu. Maana yake haongelei the whole part of man kwanza, anaongelea the first part, kwa sababu wanapolisikia neno hawalisikii neno rohoni. Neno la rohoni linafunuliwa kwenye mwili, lakini mwili unaposikia ndio tunapata access. Maana kuna maswali mengi unakuwa unajiulizaga sometimes. Alafu ghafla shangaa mtumishi anafundisha, alafu ghafla kama kuna kitu kimefunguka, vu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema aha, hamna aliyekuelezea mtumishi wa Mungu, hamna aliyekuelezea. Ila ndani yako kile kitu kimejazwa, unasema unajua kuna tofauti ya ile unayosoma, ukasoma Bwana amesema atakukumbuka, alafu una shida unasema aha, kwa sababu nina shida Bwana amesema atanikumbuka, which is okay, it will operate, itafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna tofauti unapopata the revelation ya neno ambalo you had a questioning inside, and when you are hearing the word, ghafla kuna kitu kimefunguka. Yaani wengi sana wanasemaga aha, yani kwanza unaji-acknowledge mwenyewe kwa sababu hauna wa kumacknowledge zaidi ya Roho Mtakatifu aliyefungua hilo neno ndani yako. Na ndio maana watu wengi sana wanaogopa kuhubiri kweli, kwa sababu mtu akielewa kweli kutokana na kweli hawi loyo kwa mwanadamu, anakuwa loyo kwenye kweli aliyoisikia.
Ndio maana nasemaga sana, ninafundishaga kwa mfumo wa maswali. I don't want you to be loyal to me. I want you to be loyal to the word of God. Kwa ninapofundisha unapata maswali. Mbona mtumishi afundisha kwa maswali? Yes, because I'm not the one to interpret the truth to you, but the truth inakuwa interpreted kwako na Kristo. Kwa hiyo haui loyal kwangu, haui loyal kwa mchungaji, haui loyal kwa mwanadamu, nakuwa loyal kwenye kweli. Mwanafunzi wangu, jamani, mwanafunzi wangu wa siku nyingi sana huyu Niki huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetoka naye mbali sana. Amen. Toka naye mbali sana. Sana. Mwaka 2000 na ngapi mzee ile? 12? 10 15 wakati wewe Musi umeingia lini? 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Niki bwana, mwanafunzi mmoja mzuri sana. Amen. Nilipomaliza nilimwacha chuo. Alikuwa ananifuata mpaka nikaenda kwa sababu tuenda kulala wote, ni maswali mpaka saa 9 usiku. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Niki aliongea something ambacho nikajua kwamba kuna kitu ameelewa kwenye kitu ninachomwelekeza. Akasema, bro, yani wewe hata ukiacha kuhubiri, hata ukiacha hii huduma, mimi nitaiendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake it sio is not loyal to me. Bwana Yesu asifiwe sana. He is loyal to the truth. You should always seek the revelation of the. Hata Yesu mwenyewe alikuwa hataki kuwafanya wanafunzi wawe loyal kwake. Alikuwa anataka wanafunzi wawe loyal kwenye neno la Mungu. Kwa alivyokuwa anawafundisha, alikuwa anawafundisha kwa mafumbo ili Roho Mtakatifu aje kulifunua neno, sio Yesu. Yesu afunuagi neno, anayefunua neno ni nani? Nilifundisha siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Nisema Yesu hatuzai, anayetuzaa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu lazima afundishe neno kwa mifano ili Roho Mtakatifu ndiye aje kuifunua siri ambaye inamzaa Kristo ambaye hakutaka kutufunulia mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Why? Kwa sababu unapopata the truth of the word, from the word you become loyal to the word. You don't become loyal to any human being. You become loyal to God. You do not become loyal to money. Haui loyal kwenye pesa, haui loyal kwenye mazingira. Kinachotufanya tuwe loyal kwenye mazingira yakikubamiza, lazima utafute neno la Bwana la kuyabamiza mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotufanya tuwe loyal kwenye environmental and externalities ni kwa sababu neno ambalo linakuwa limezalishwa ndani halitokani na the purity of the revelation of the word of God, linatokana na mazingira yametufight vipi, na sisi tukatafuta neno la Mungu kutokana na situations. Kwa hiyo situations zinatu bow down. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa situations. Bwana Yesu asifiwe. Na situations haziishagi, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haziishi watumishi. Kiukweli nakwambia, nikutolea mfano siku ile ulipopata ufahamu ukaanza form 1, Bwana nataka nifaulu form 4. Vizuri, ukafaulu. Form 6 ukafaulu. First year Mungu jipe ya 5. Ukapata 3.5 ukasema no, semester ijayo lazima 4. Ukafunga na kufunga. Haziishi. Ulipotoka mwaka wa 3 umemaliza, sema Mungu kazi. Ukapata ya kwanza na kulipa milioni 1. Bwana Yesu, kuna watu walipa milioni 5. Unajua tuna mikwala sana. Tunapoingiaga kwenye maombi kama wana na wafalme tuheshimishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inabidi atuheshimishe Mungu. Milioni 5. Unajua kuna shuhuda ni nzuri na zinatikisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata nikija nikashuhudia hapa, namshukuru Mungu nimepata kazi, nalipa milioni 7. Tumishi wa Mungu tunachukua huo upako na kweli inabidi uchukue ili ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida hujui upako umepatikanaje. Milioni 7 imepatikana. Hapo sasa Mungu tayari. Mungu nataka nianzishe miradi. Bwana miradi, miradi, kaya miradi. Mungu nipe hekima ya kucontrol miradi imekuja. Mungu ninaomba familia, ukaoa. Bahati mbaya mama akasumbua kushika ujauzito. Roho Mtakatifu kamatia pale wingu mpaka akakamata ujauzito, mtoto akazaliwa. Mtoto alipozaliwa mnaanza kuombea mtoto asome shule. Mtoto huyu mtoto ni kwa kusudi la Bwana. Mkaomba, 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 dogo akakua kweli, akaanza la kwanza, you are still unakaribia kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nipe katika uzee mwema. Maombi yako yote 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 ni maombi ambayo ni situational. Hakuna ombi ambalo linatokana na the pure revelation of the word of God. Kwa lazima uwe loyal kwenye mazingira yanapokuja kukuataka. Ndio maana Yesu anasema angalieni msije mkalemewa na masumbufu ya maisha mkakosa kufunuliwa kwake mwana wa Mungu. Manake msije mkalemewa na ufunuo wa mwili mkakosa the true revelation of the Son of God. Na atakapokuja anakuja kuchukua kanisa lisilo na mawaa, lisilo na doti, lisilo na blemish. Na hilo kanisa litokani na neno ambalo linatokana na externalities, ni neno ambalo linatokana na the pure revelation of the word of God.
We need those kind of people. Kuna watu they denied deliverance. Wakasema no, no, no. Shetani yeye, unajua shetani anakupiga mpaka anakukubalia kutoka gerezani. Hao ndio ndio makomando. Bwana Yesu asifiwe. Komando akitekwa anapigwa ili atoe siri za nchi. Na tufuatilie basi mambo ya kijasusi. Tuelewe, unajua tukisema komando kuna watu waelewe nini maana ya komando. Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua labda tu komando kwenye movie. No. Komando kama komando ni hatari. Kwa mfano fuatilia historia za makomando wa Tanzania. Kuna mtu anaitwa, okay, huyo ni Angola nadhani, alikuwa anaitwa Savimbi, ambaye alipigwa risasi 16 na ya kichwani. Alipigwa na shingoni. Ni shingoni ni kichwani, nilikuwa nasikiza historia yake juzi. Kaangalia YouTube historia ya Savimbi. Alipigwa na kichwani, lakini unaambiwa kwa masaa kama 5 aliendelea kupigana vita. Baada ya kupigwa risasi hizo zote aliendelea kufanyaje? Kupigana. Sasa mpaka leo najiuliza ilikuwaje baada ya kupigwa hizo risasi zote aliendelea kupigana vita akafa, si baada ya masaa 5 ndo akaja akafa. Kuna mtu mwingine akaniambia makomando anafundishwa kupumulia masikio. Wangapi wanajua kwamba masikio yanaweza kupumua? Yes, asante wana biolojia. Tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tulikuwa hatujui. Ila ukiwa unatembea kwenye gari masikio yanaziba, si ndivyo? Ukishika pua, ukabana pua, ukapuliza hewa, masikio yanafanyaje? Yanafunguka. Kwa sababu kuna connection ya mfumo wa pua na mfumo wa nini? Sasa komando sasa anafundishwa kuziba pua, hata akifa atajua. Na ndio maana wengi wanakimbiaga, ndio maana makomando ni wachache. Anazibwa pua. Ile pua inazibwa. Wameshakufundisha kupumulia masikio. Kwa hiyo unazibwa pua mpaka unaanza kupumulia masikio. Maana yake hata kuna siku umevamiwa, wamekupiga, wanajua mtu tumemuua, kumbe unafanyaje? Unapumua. Sasa unajua akikutana komando na komando, anajua hata nikimbana pua atapumulia nini? Kwa maana yake kuna jinsi lazima abane na masikio ili hakikisha amekumaliza. Biblia inasema be wise as the serpent. Kuweni na hekima kama nyoka. Shetani tunapopigana naye ni komando, anajua. Jamani, shetani anajua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kitu, shetani anaweza. Shetani anaweza. Mpaka Biblia imesema ni Mungu wa dunia hii. Nitakuja kufundisha nini epitome ya ufunuo wa dunia hii. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna umuhimu wa Sabato. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Sabato, katika Sabato Mungu alipumzika katika kazi zake. Biblia inasema tupige mbio tuingie Sabato, tupige mbio tumalize revelation ya kazi zote za Mungu. Kwa sababu kwenye kazi zote za Mungu za mikono ambazo Mungu alipumzika kwazo, ndo shetani amekamilika, anaitwa Mungu wa dunia hii. Kwa unaposema tumeingia Sabato, we have ascended in the revelation of the earth so that we can be above Lucifer. Hallelujah. Wangapi wameingia Sabato? Wangapi ni wa Sabato? You know, hivi vitu vyote vinatakiwa vifasiriwe kwa namna sahihi, kwa sababu hivyo vitu vimeficha ufunuo wa Mungu anasema nini, watumishi wa Mungu. Bivu nanifukuza au ni kwamba umegusa bahati mbaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uhalisia, lazima mwili wako usikie sahihi. Kwa Yesu anavyotuma manabii wale kipindi cha Agano la Kale, Yesu anaondoka anaacha mitume, anasema kanisa la kwanza lilikuwa linakaa chini ya fundisho la nani? La mitume. Kanisa la kwanza baada ya watu kuokolewa walikuwa wanakaa chini ya fundisho la mitume. Sasa ukumbuke mitume walikuwa wamegraduate miaka mingapi? 3.5, si ndivyo? 3 wamegraduate. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua, kama wewe ambavyo unalingia profession yako. I know. Mitume walikuwa professionally, wamekuwa trained ku interpret the truth of Jesus Christ. For 3 years wametembea. Unajua tuelewi. Yesu alipokuwa ni rabai wao, kwamba alikuwa ni mwalimu wao. Kimsingi kwa Wayahudi unaposema mwalimu, unaposema mwalimu ni mtu ambaye unakaa naye muda wote. Sio sisi walimu kwamba unamsikiza tu YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu ni mtu ambaye unakaa naye muda wote. Miaka 5 mpaka miaka 13 walikuwa wanafanya kazi ya kusoma vitabu 5 vya Musa, Torati. Sio kuvisoma, ni kuvimeza. Miaka 5 mpaka miaka 10 na ngapi? 13 walikuwa wanameza vitabu 5. Miaka 13 mpaka miaka 15 walikuwa wanameza vitabu vya manabii na Zaburi na Mithali. Wanameza watumishi. Sio wanasoma. Kama wenzetu wanavyomeza Qur'an, right? Ndivyo ambavyo walikuwa wanameza. Ukifika miaka 15, kama wakina Petro walikuwa wanasema hawajasoma, sio walikuwa wajinga, walikuwa hawajaweza kutoka darasa miaka 13 mpaka miaka 10 na ngapi?
15, lakini kuanzia miaka 5 mpaka miaka 13 walikuwa wameshakariri vile vitabu. Kwa hiyo mtu aliyosema amesoma, maana yake alikuwa ameexceed, kama amefanya vizuri kwenye miaka 5 mpaka 13 anaruhusiwa kwenda 13 mpaka 15. Ukimaliza ile miaka 13 mpaka 15, kama umefanya vizuri, amen, unachaguliwa na rabai. Na sio mwanafunzi anachagua mwalimu, ni mwalimu anachagua. It is not a mentor that chooses, it is not a mentee that chooses a mentor. It is a mentor that chooses a mentee. Na huo ni ulikuwa ni mfano wa Yesu. Yesu wanafunzi hawakumchagua, aliwachagua. Ukielewa formula ni nzuri sana, ni nzuri sana kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwanafunzi anayechagua mwalimu, mwalimu ndo anamchagua. Kwa hiyo kuna mwalimu alikuwa anaitwa marabai. Huyo rabai anakuja anamchagua mwanafunzi. Kuanzia miaka 15 mpaka miaka 30, huyo mwanafunzi anahamia kwa rabai. Anachokula rabai ndicho anachokula, muda anaoamka ndio anaoamka, anavyotembea ndivyo anavyotembea. Usione vitu tunavyo, mbona hata kutembea kwako ni kama Yesu. It is a formula for the rabbinic training kwa Wayahudi. Miaka 15, sijui ni degree gani hiyo, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo mpaka Uyahudi ukaitwa rabai, maanake una miaka yako 15 ya kukaa chini ya mentor ambaye amekutrain kuwa rabai. Yesu anapomwambia Nikodemo anasema wewe ni mwalimu mkubwa na hujajua, anamaanisha kwa sababu amekaa miaka 15 under training, anajifunza mambo ya urabai. Kwa Israeli wanaposema rabai wanakuwa wamemaanisha watumishi wa Bwana. Wanaposema rabai ni mtu ambaye amekaa kwenye training miaka karibia mingapi? 15 jumlisha miaka hiyo mingine ni kama miaka 30 amekaa kwenye training. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa Kabala. Alikuwa haruhusiwi mtu kusoma mpaka afike miaka 40. Yaani kufika miaka 40, kwa sababu wenyewe wamekadiria miaka yao, ndio wanakuruhusu kwamba hichi kitabu sasa ndio unaweza ukafanyaje? Ukakisoma. It was a training. Kwa nini walikuwa wanajaribu kumweka mtu sawa? Kuna kipindi fulani Wayahudi wakaanza kufanya kupractice, kuna vitu tunaita ascension. Elia vile alivyochukuliwa na ile gari, si ndivyo? Kwa Wayahudi inaitwa Merkava au Hekalot. Ni elimu ambayo inatoa elimu ya dimensions kadhaa kadhaa nje ya mwili. Kwa baada ya Elia kuchukuliwa pale, kuna maarifa mengi sana kwenye hiyo Hekalot. H E K H A L O T, Hekalot au Merkava, M E L R K V A R mwishoni. Merkava, H mwishoni by the way, sio R. Kwa hiyo kuna watu wakajaribu kufanya hiyo ascension na walikuwa hawajawa trained vizuri. Wanasema mmoja alipofanya ascension alikuwa kichaa. Mmoja alipofanya alikufa. Mmoja tu ndio aliweza kwenda na kurudi akawapa data kwamba jamani, mbingu zipo moja. Paulo amesema mbingu ya tatu, mbingu ya tatu hazikuanza na Paulo, zilianza na Wayahudi. Walikuwa nondo sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema habari zao na Bwana Yesu, tunaona ni kama watu walikuwa wajinga, hawakuwa wajinga kiasi hicho, walikuwa wanajua wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha The Book of Enoch, wangapi wamekukisikia? The Book of Enoch. Watu wengi wanavyoona The Book of Enoch tunafikiri kitabu kile aliandika Enoko. Kimsingi kile kitabu hakuandika Enoko. Kile kitabu kimeandikwa nadhani miaka 150 au miaka 100 kabla ya Kristo kuzaliwa. Lakini Enoko alikuwepo kwenye kizazi cha 7 cha Adamu wa kwanza. Lakini kitabu kimekuja kuandikwa miaka 3000, miaka 4000 baada ya Enoko kufanyaje? Kufa. Na ndio maana hawakukiandika kwenye Biblia, kwa sababu waliokuwa wanaweka Biblia walikuwa wa trust method iliyotumika kuandika kitabu. Ulikuwa unasoma wewe unaelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawakutrust kwa sababu method iliyokuwa inatumika ndio hiyo wanaita ascension method, Merkava na Hekalot, meditation method. Kwa wana meditate, wanaanza kuona past yote. Sasa niambie mtu ambaye Yakobo amekoti kitu ambacho kimeandikwa kwenye the Book of Enoch. Kile unachoona kwamba Enoko ametabiri kwamba atakuja na maelfu ni kifungu kizima amekichukua kama jinsi kilivyo, kwamba umewahi kusoma kitabu cha Enoch. Amekichukua kama jinsi kilivyo. Lakini niambie mtu ambaye ameweza kuomba mpaka akaona maisha ya Enoko yote, sio maisha ya duniani, akaona mpaka maisha ya Enoko baada alivyokuwa anachukuliwa kwenye maono. Yaani sikuoni tu maisha yako kwamba utakuwa mtu fulani, naona mpaka Mungu atakavyokuwa anasema na wewe. Huyo mtu ni wa ajabu. Mpaka Mungu atakapokuwa anasema kwamba Besa, Bwana atakuwa anasema na wewe 1 2 3 4 5 6 7 8. Jamani, sasa wewe ni Bwana? Hapana, ndo nimeona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu they had something they knew. Lakini kabla mtu hajaruhusiwa kuperceive the truth and the reality of the word katika ulimwengu wa roho, mwili wake lazima uwekwe sawa. Neno linaposemwa huku lazima ajue kufanya discernment katika nafsi na katika roho, kwa sababu neno lolote linapokuja linafungua ufahamu wako, na neno linapofungua ufahamu wako, manake umejipa access, umekuwa viral kwa viumbe wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Malango yanapofunguka katika ulimwengu wa roho, nitafundisha next week maybe. Malango yanapofunguka katika ulimwengu wa roho kutokana na maarifa, unapopiga hatua moja, vita vyetu si juu ya damu na nyama, lakini vita vyetu vinaanzia kwenye damu na nyama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilikwambia anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, anaongelea ufunuo uliopo kwenye mwili. Niliongelea kwenye Enigma, right? Enigma of the divine revelation. Nilisema ufunuo wa damu na nyama sio mwili. Ufunuo wa damu na nyama ni dimensions ambazo zipo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, manake tumeshafunuliwa beyond the flesh and blood. Kwa sababu flesh na blood haitarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwili na damu havitaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo manake lazima mtu yoyote aexceed ufunuo wa damu na nyama ili aweze kuperceive the truth ambayo ita inherit ufalme wa mbinguni. Sasa unapoomba, unapopata ufunuo wowote ambao umefungua the spiritual truth, unakuwa viral kwa viumbe wa kiroho. Kwa sababu hapa tulipo kuna viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyo, na kuna viumbe visivyoonekana ambavyo havipo upande wa nani? Wa Kristo. Kwa unaposema Baba katika jina la Yesu, kama Mungu atafungua ufahamu wako hatua moja ya kiufunuo, manake umeshahamishwa, upo kwenye viumbe vingine na unapambana navyo. Sasa kama mwili wako haujafundishwa kuona uhalisi wa ufunuo unaotoka kwenye roho kuja kwenye mwili kwa jicho la Kristo, kwa sababu hakuna kiumbe ambacho kinabeba ufunuo wake chenyewe. Viumbe vyote vimekuwa contented na ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kiumbe kinaweza kikakupa ufunuo wa Kristo, lakini hakitakii chenyewe kukupa ufunuo wa Kristo. Kristo ndo anatakiwa akupa ufunuo wa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiumbe ambacho sio Kristo kinaweza kikakupa ufunuo wa Kristo, kama ambavyo mwanadamu anaweza akampa mwanadamu ufunuo wa Kristo. Amen. Yoyote ambaye atampokea nabii kama nabii atapokea thawabu. Thawabu unajua maana yake nini? Whatever that is in the position of a person that you have received. Na ndio maana mtu anaweza akakuanoint na ukatembea kwenye nguvu. Sio kwa sababu huyo mtu atakuwa kukuanoint tu. No, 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 no. Atakuwa uwe na discernment capacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni daraja. Sasa ukimchukua kama ndio final inakuwa changamoto. Kwa ufahamu wako unapofunguka tu kuna viumbe ambavyo vinakuja and they will test you. Siku moja nikakufundisha, wakati nafundisha kwenye mbegu ya pili kutengeneza mizizi, nikasema wewe hapo unaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, ninavunja sijui anga la kwanza. Anga la kwanza pale unavunja, kuna mapepo yamekaa pale miaka 2000 yapo pale. Bwana asifiwe. Sio masiala. Na yapo miaka 2000, they have experience, they have power, they have authority. Kwa hiyo unaingia pale sasa, Bwana navunja hii ngome. Okay, sawa, una nguvu za kuvunja, inawezekana na una maarifa, lakini lazima wakutest. Umekuja kichwa kichwa, are you so much experience kutuvunja sisi? Kwa shetani anachopigana nacho usiwe na maarifa ya kupenya pale. Kwa sababu mapepo aliyomsumbua Paulo, Paulo anasema nikaona pepo limekuja likanichoma mwiba, Bwana akaliacha, akasema neema yangu yatosha, maana uwezo wangu hutimika katika madhaifu yako. Yapo, inawezekana ukakutana nalo siku moja. Okay, Paulo mwenzako bora alisikia neema yangu yatosha, kwanza kufight mwiba toka. Kwa sababu alifight mara kwanza. Anamwambia Mungu toa mwiba mara tatu Toa mwiba. Mungu katulia tu. Toa mwiba, katulia. Mwishoni Mungu anasema maana neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimika katika nini? Madhaifu. Paulo alisikia. Okay. Are we able to hear as he had? Kwenye situation ambayo unapitia na pepo limekuja kwa sababu umeingia kwenye anga zake. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama bali ni juu ya falme. Sasa umeingia kwenye falme za watu. Na unapoingia kwenye falme za watu manake unataka kureign zaidi ya wao. Na umeingia hapo mwakuta watu wana miaka 2000, miaka 2500. Wanashughulika na watumishi na wanapenda. One day I prayed. Sio shuhuda mbaya, Bwana Yesu asifiwe. One day I prayed, and when I was praying, I was seeking for something. I remember that day ndo Mungu alinipaga, kuna ufunuo fulani ulikuwa so much vivid. Kuna kipindi fulani niliotaga ndoto, nisha kushare hata Facebook. Nilivyoota ile ndoto, Kesho yake nikaona kuna ubao mbele yangu afu umeandikwa jina fulani. Nilipoamka asubuhi sijawahi kuliona ile jina, nikagoogle. Nilipogoogle nikuta ni madini kama ya uranium sijui. Nikashangaa sana. Sasa nilikuwa sielewi, unaona? Ah, nimeota madini bwana. Unajua kama sifa hivi eh. Nimeota afu madini. Ikapotea. Siku moja when I grew March 2018 nadhani. Nilikuwa naomba wakati nipo katikati ya maombi nikakumbuka. Kuna siku niliotaga bwana nikaota madini. Unajua naweza nikatumia kaka mtindo alafu nikakumbuka na Newton, ni Newton sio ni Einstein alipata ile E sawa sana mc square kutoka kwenye ndoto. Sasa mara kwanza nilikuwa sijui kwamba kile kinaweza kukupa kipato hapa duniani. Bwana asifiwe, nikasema Mungu naomba nisaidie. Nianze kufanyaje? The same day nikalala nikaota hapo hapo tu nimeweza kuomba, ilikuwa nadhani nimetoka field. Nimerudi nyumbani nilikuwa nafanyia Mbeya kipindi kile, nikaa chumbani kwangu nikaomba nikaomba then nikalala. Nilipolala nikaota tena muda ule ule, nikalala kama masaa mawili hivi. Nikaota mbele yangu neno limeandikwa exegesis. Sijawahi kulisikia hilo neno. Kwa nikaamka. Sasa nilipoota niliposhtuka tu. Sasa nipo so much curious. Nikaamka chukua notebook haraka haraka. Hasa nikaa sikumbuki nimeota exegesis au exegenesis. Exegesis au exegenesis. Nikaangalia vizuri, nikawa nakumbuka ndoto, nikaona nimeota exegesis. Sawa? Nikachukua simu tena nikaandika exegesis. Nikakuta exegesis ni deeper interpretation of the word of God. Shanaelewa vizuri? Na wakati ninaomba pale nilikuwa naomba mafunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naomba deeper interpretation of the word of God. Nikatafuta tafuta, ni neno la kithiolojia linaitwa exegesis. Ni deeper interpretation, unaenda word by word you interpret the word of God. Kwa nikajua hapa kuna upako wa kuinterpret the word. Usiku wake nikawa ninaomba, jioni yake baada ya pale, when I prayed nikaona nimetua sehemu fulani. Na nilivyotua sehemu fulani nikakutana na there was angels wakaniconceal katikati. Ushanielewa vizuri? Wakanicover na their wings, nikawa katikati. Na walipo nicover I had something. Wakasema kitu kimoja, akasema hapa hajafika mtu siku nyingi sana. Ushanielewa? Sema ni siku nyingi sana hapa hajafika. So I had, lakini sikuelewa, lakini baadaye nilipoendelea kutafakari kuna vitu nikaja nikavigundua ambavyo you will see them later. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaja nikavigundua. Kwa nini umesema hapa hajafika mtu muda mrefu sana? Kuna kitu nikigundua mchana, kile kitu kilivyofunguliwa ndo nikawa nimefika hapo. Na kanuni yangu ni moja, huwa sitakagi kuoperate kwenye mafuta. Ninataka kuoperate kwenye character. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. And that is a trick, kwa sababu kwenye kizazi chetu wengi sana tunataka kuoperate kwenye mafuta, sio kwenye character. Tafuta kuoperate kwenye character. Usifanye healing kwa sababu tu ya nguvu. Fanya healing kwa sababu wewe mwenyewe ni healing. Jesus is the way, the truth and the life. So siku zote mimi natafutaga kuwa truth. Sitafuti kusaidiwa na truth. I want to be the truth. So that when I heal, it is not the power upon me that is healing, but it is the power from me that is healing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alivyosema hivyo kuna kitu nikakikechi. Sasa unapoingia kwenye ulimwengu wa roho namna hiyo, unakutana na watu, mtumishi wa Bwana. Wapo hapo miaka 2500. Wako hapo miaka 3000. Wewe ni kijana ambaye umepata ufunuo jana. Kwamba Bwana unaweza hata mwezi hauna. Sasa sisemi kwamba udisvalue ufunuo, lakini nakufundisha kuhakikisha huo ufunuo uliopata umezaa sehemu zote tatu. Ndio maana Yesu anasema watu wanaostahili chakula kigumu ni watu ambao kwa kuzoezwa fikra zao zimezoezwa kupambanua mema. Yesu anasema their mindset, their conscience is exercised to discern between good and evil. Manake jamani, unajua kuzoezwa, manake umefanyishwa mazoezi kupambanua mema na mabaya. Alafu Yesu anasema wewe ndio unastahili chakula kigumu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako unaweza kupambanua chakula kigumu. Huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapoomba kuna vitu vinafunguka. Vinapofunguka, you must make sure that you are trained enough in the body, not in the spirit first. Kungekuwa hakuna haja ya kuhubiri injili, watumishi wa Mungu, kama tungekuwa tuna depend on the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kungekuwa hamna haja ya Mungu kutoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, kama roho peke yake ingekuwa itegemea. Na watu wengi tumeingia kwenye trick. Bwana asifiwe. Tumeingia kwenye trick kwamba kila mtu na moyo wake. It is the word of the devil. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna, kila mtu anajijua kwenye moyo, hakuna hicho kitu mtumishi wa Bwana. Na ndio maana basi Yesu angeacha kutoa wahubiri, angeacha kabisa ili kila mtu abaki na nini? Na moyo wake. Lakini training grounds za watumishi wa Mungu ni kwenye maandiko. Msiache kukutanika kama ilivyo kawaida ya nini? Ya watakatifu. Kuna mwingine sasa, mimi siku hizi nasali tu nyumbani YouTube. Sawa, tupe miezi miwili tu. Hali yako itakuwa ni mbaya kwa sababu kuna umuhimu wa kukutanika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Kwa hiyo usiache roho yako ikafungwa na mwili wako, kwa sababu mwili wako umekosa kusikia taarifa sahihi ambazo zitafungua roho yako. Na ndio maana tu kwenye prayer point moja ambayo tunaiombaga mara nyingi hapa tunasema Mungu tusaidie tupate watumishi wa Mungu ambao ataisema kweli. Kwa nini unajua tunasema ataisema kweli? Ili roho zetu zipate access kutoka kwenye spiritual dimension zije kwenye physical dimension, ili physical dimension iwe transfigured kwenda kwenye spiritual dimension. Tunataka watumishi ambao they will speak the truth. Sio tu ataongea kweli kwa sababu Mungu wewe ni Mungu wa kweli. No, kuongea kweli kuna maana kwa sababu ndiko kunakofungulia capability ya roho yako. Lakini in patience, kama utakuwa na uvumilivu, kama utakuwa sio mtu wa kurukaruka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tukifundisha hapa, now that is an assignment. Hatufundishi hapa tu unafurahi kwa sababu unakuja unaomba, tunacheza, tunafanya nini? No, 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 no. We are teaching here. Unapotoka hapa, maana hicho chakula ulichokula sasa kinatakiwa kianze. Nimeshakufundisha sasa sehemu moja, japokuwa sijafundisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ulichokula sasa unatakiwa uende ukaki exercise. Ili neno sasa lianze, uhakikishe kwamba ili neno kutoka kwenye mwili wako linaifungulia access. Na maana anasemaga kuna muda ninapofundisha unashangaa kuna viral change imetokea. Kama ulinielewa manake kwenye flesh, manake hiyo spirit imeruhusiwa kufanyaje? Kupenya. Lakini imeruhusiwa kupenya, bado transfiguration haijafanyika, nitakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine tukiomba gift yako inaanza kufanya kazi, kipawa Mungu alichokupa kinaanza kufanya kazi kwa sababu umesikia na umekuja tukaomba, kile kipawa kikafunguliwa kutoka, sio akikuwepo, kilikuwepo, lakini tunapoomba in the flesh, the gift operates from the spirit inaanza kufanya kazi. Hata sasa hivi tukiingia kuomba, do you know what, na kufanyia concentration. Ukijifunza kufikiri namna hivi, mimi nakwambia kuna muda maombi yako mwenyewe utakuwa unashangaa. Prayer point unazozipata unashangaa. Unasema naomba kwanza nini? Mbona kuna vitu nipanga kuomba, lakini mbona ninaomba maombi fulani hapa? Hayo maombi kwa sababu hayajatokana na hitaji la mwili, yanatokana na uhalisia wa neno kuaffect mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo jamani, hapo kipengele tongues tu. Ukipiga tongues za kutosha, I tell you the truth. Mwaka 2014, 12 nadhani mpaka mwaka 2000 mpaka nimekuja chuo kikuu Mlimani, kiukweli nilikuwa sijui kuomba kwa kawaida. Amen. Nilipopokea kunena kwa lugha, I was speaking in tongues consecutively. Kiasi kwamba ukinileta mbele za watu niombe, nilikuwa sema tu Bwana asante kwa neema yako. Nasubiri tu hata niwaingize watu kusema Bwana asante kwa neema yako, nianze kunena kwa nini? Lakini kwa sababu nilikuwa kiongozi, saa zingine unaongoza watu kwenye maombi, ndio nikaanza kujifunza kuomba tena nini? I spoke in tongues a lot in those years and I saw that the outcome was speaking in tongues. Bwana Yesu asifiwe sana. The more you speak, the more you get to hear what you are speaking. When you speak, nilishakufundisha siku ile, si ndivyo? Unaponena kwa lugha unanena. Usio unanena tu. Unanena usikilizage maneno yako unayoyanena. Bwana asifiwe. Unaponena yale maneno, unaponena, you get the information, unapata tafsiri ya maneno unayonena kutoka kwenye kusikia unachokinena. Kwa unapoomba unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, sikiliza unachokinena. Sema tu, yani nimenena. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, tusimame. Bwana asifiwe. Sema yani nilikuwa sijielewi, ghafla nikajikuta nimenena kwa lugha. Nimenena lisali moja sijawahi. Sawa. Umeelewa ulichokinena? Sema lakini nilikuwa sielewi ninachokiomba. Nikiomba sogeza hivi. Lakini nilikuwa sielewi ninachokiomba. Sasa unaponena kwa lugha, hakikisha unaponena unasikiliza kinachotoka. Na utajifunza, ukishajifunza hivyo ni rahisi sana kuomba the revelation prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. And I wish kwamba every person that you are here may you receive the tongues of fire. Bwana Yesu asifiwe. Na upokee kipawa cha kunena kwa lugha. Kuna watu wananena kwa lugha watumishi, kuna watu wana karama ya kunena kwa lugha. Natamani wote tunene kwa karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani sana hiyo karama. Unaponena kwa karama, maana unakuwa na access kubwa ya kupata revelations.
Kwa sababu muda mwingi unakuwa uneni kama kiunganishi, unakuwa unanena kama flow ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And it is better to pray in tongues more. And from today learn to pray in tongues. Learn to pray in tongues. You enter into prayers, pray in tongues. Inaweza kukusumbua mara ya kwanza kama yani nimeenda kwenye maombi kama nimepoteza muda hivi kwa sababu nimeomba lakini sijaelewa nilichoomba. Sawa. Fanya siku ya kwanza, fanya siku ya pili, fanya siku ya tatu, utaanza kusikia ndimi zako kwa Kiswahili. Kama unataka Kiingereza utaanza kusikia kwa Kiingereza. Nitakuja kufundisha eneo la conscience. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka Kichaga, utasikia Kichaga. Haina shida. Na maneno mengine kama Mungu akitaka afanye msisitizo, atakuletea mpaka kwa lugha ambayo yani utasema kweli nimemsikia Mungu, nimesikia Kichaga. Sio kitu ambacho nimekizoea lakini nimesikia Kichaga. Kwa hiyo Mungu anafanya hivyo kwenye fikra. Lakini speak in tongues more because ina build up your capacity, ina build up your soul. Unakuwa ni mtu ambaye you can fight the spiritual battles. You can see easily. Unaponena kwa lugha unaona kwa haraka. I wish you could understand. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwa haraka sana. Sio lazima uanze Bwana Yesu nashukuru. You start rabo sikima. Tayari unaponena tu kuna kitu kinakuwa kimefunguka kwenye fikra. And when kinafunguka, concentrate, don't usitoe akili yako hapo, concentrate. Mtu anasema Bwana ameniambia, anasemaje hivyo hivyo? Kwa sababu mtu unapoomba, unapo concentrate kwenye kile unachokiomba, unapo concentrate ile picha inabadilikaga kuwa sauti. Ile sauti unasema Bwana ameniambia. Sasa tunasema Bwana ameniambia, watu wajua Bwana amekuja kusema huyu hapa ana shida 1 2 3. Na maana kumsikia Bwana ni uwezo wa kufasiri. Wengi hapa tunasikia lakini uwezo wa kufasiri mdogo. Nilipokuwa ninaomba ghafla nikaona flash of light imepita kwenye macho, lakini hujui flash of light ni haleluya. Bwana asifiwe. Nilipokuwa naomba ghafla nikaona giza, huelewi. Lakini when you concentrate to that image, ghafla ile image inabadilika kuwa sauti. Inapobadilika kuwa sauti ndio unaelewa unachokiomba ni kitu gani. Amen. Kwa hata tunavyoomba hapa sasa hivi, people see a lot of things lakini they don't know how to interpret them because they are not sharp. So you need to be sharp in interpretation. Sauti ya Mungu, kuinterpret sauti ya Mungu, speak in tongues a lot. Speak in tongues a lot. Omba kwa tongues more. Tena of course unapokuwa peke yako ndo muda mzuri. Pray much in tongues. Pray much in tongues. Unapokuwa hapa kwa sababu tupo wengi, unaweza kuomba kwa kawaida ili tusiwe na mkanganyiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa nimeruhusu mkanganyiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeruhusu mkanganyiko sababu ndo nimeshika mic. Omba, pray in tongues more because your spirit will be sensitive to hear the voice of the Holy Spirit. Amen. Wangapi tumeelewa na watumishi wa Mungu? Mwili wako ni muhimu sana kwa ajili ya roho yako kuwa released. So right now tunapoenda kuomba hapa, Satan anaweza akafanya chochote ili usiconcentrate a lot kwenye maombi kwa kuchezea mwili wako, fikra, moyo, namna yoyote. Kuna mwingine hapa ukianza kuomba vipi anakuletea mawazo ambayo yanakutoa kwenye focus. Know how to fight na kuwa stagnant kwenye kile kitu ambacho Mungu anafunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu kwa Yesu. Funga macho yako. Because I know kuna watu wameelewa. And your eyes, kuna kitu utavuka. Kuna kitu utavuka. Something will happen to you. Mndako mtafakari tu Bwana. Mndako mtafakari tu Bwana. Mndako mtafakari Bwana. Your presence is sweet, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Thank you, Jesus. Endelea kuweka moyo wako uconcentrate kwa Bwana. I know what I see. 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 Lord, I wanna be in your